Mtazamaji wa Global TV, karibu katika makala hii inayoangazia katika masuala ya utalii ikijikita katika hifadhi ya taifa ya Kitulo. Nitakaye kuletea makala hii ni mimi msimulizi wako Ibrahim Kunoga. Hifadhi ya taifa ya Kitulo inapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Mbeya na Njombe kwenye kilele cha milima Kipengere Poroto na safu ya milima ya Livingstone ikiwa na ukubwa kilomita za mraba 465.9. Hii ni hifadhi ya kwanza barani Afrika kuanzishwa kwa lengo la kutunza mimea yake hususan jamii ya maua. Susan Tesha ambaye ni mhifadhi utalii wa hifadhi hiyo anasema ni kutokana na uwepo wa rasilimali muhimu ndiyo sababu ya wataalamu wa mimea kuamua kuita Kitulo Serengeti ya maua yanayopatikana hifadhini humo na kufanya moja ya sehemu ya maonyesho ya maua mazuri duniani. Tesha anasema ilipofika mwaka 1870 ndipo eneo hilo la Kitulo lilipogunduliwa na mgeni anayetajwa kwa jina la Frederick Elton, mgunduzi ambaye alikuwa akipita hapo. Hifadhi hiyo ikafahamika kwa jina la Elton Plateau. Kwa mujibu wa Tesha, mwaka 1960 shirika la chakula FAO ilichukua eneo hilo na kulitumia kwa ajili ya matumizi ya kilimo cha ngano pamoja na ufugaji wa kondoo, mradi ambao ulishindwa kufanya vizuri. Anasema baadaye eneo hilo liligeuzwa kuwa shamba la ng'ombe ambao wapo hadi sasa hivi, ingawa umuhimu wa eneo hilo ukashawishi watu mbalimbali wakiwemo wadau wa mazingira kupendekeza eneo hilo kutangazwa kuwa miongoni mwa hifadhi za taifa. Anasema jitihada za kulifanya eneo hilo kuwa hifadhi ya taifa zilianza katika mwaka 2002 hadi pale ilipofika mwaka 2005 lilipotangazwa rasmi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na vivutio vingi vinavyopatikana katika hifadhi hii, vile vile kuna uwanda wa mabonde, milima, misitu na maporomoko ya maji. Maporomoko ya maji Nhumbe ni moja ya maporomoko yanayopatikana katika hifadhi hii yanayokadiriwa kuwa zaidi na urefu wa mita 100. Inasemekana mto huu wenye maporomoko ya maji Nhumbe ni moja ya mto muhimu sana inayokwenda kumwaga maji yake katika mto Ruaha mkuu na kuchochea ustawi wa hifadhi ya taifa ya Ruaha. Maporomoko haya ni kivutio kikubwa cha watalii wengi wanaofika katika hifadhi ya Kitulo, hasa kwa utalii wa picha na mazingira.
Hifadhi hii ina maporomoko mengi ya maji. Baadhi ya maporomoko hayo ni kama haya yaliyoko hapa nyuma yangu, maporomoko ya maji ya Mwakipembo ambayo yana urefu wa mita 10.2. Lakini pia kuna maporomoko ya maji ya Nhumbe ambayo yenyewe ni maporomoko ya maji marefu yaliyoko kwenye msitu wa Nhumbe ambao ni msitu wa Mtalakwa. Maporomoko hayo yana urefu wa mita 102. Ni maporomoko marefu mazuri kabisa ya maji ambayo maji yake yanatiririka kwenda kwenye mto Nhumbe na mwishowe yanaenda kumwaga kwenye kuchangia katika bonde la Usangu. Kwa hiyo vivutio hivi ni mahususi kabisa kwa ajili ya watalii kuja kutembelea, na unajua maji yana tabia ya kufanya mtu ajisikie vizuri, ajisikie amesafishika.
Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania kufika kujionea vivutio hivi na maporomoko haya ya maji yanayopatikana ndani ya hifadhi ya taifa ya Kitulo.
Moja ya kivutio ambacho kiko hapa Kitulo ni maporomoko ya maji kwa kweli. Yaani huwezi kupata ile namna nitakavyokuelezea mpaka uone, lakini ni sehemu ambayo ni nzuri. Kama una stress sana sana wa mama, sehemu hii ya Kitulo especially eneo la maporomoko ya maji ni eneo lako sahihi la wewe kukuondolea stress. Wamama tuna mambo mengi, lakini ukifika huko unaweza ukaogelea, kuangalia tu maji yakiwa yanamwagika, kwa kweli ni dawa. Karibuni sana Kitulo kwenye ile eneo la maji yanayodondoka.
Vale Kimalila ni mtalii wa ndani, anasema baada ya kusikia taarifa juu ya maajabu ya uumbaji wa Mungu akaguswa kutembelea hifadhi ya taifa ya Kitulo. Malila amepongeza juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka nguvu katika kutangaza utalii, akisema hatua hiyo imechangia kuongeza idadi kubwa ya watalii huku wenyeji wao wakivutika kufanya utalii wa ndani, akiwasihi wananchi wengine kumuunga mkono kiongozi huyo wa nchi.
Hapo zamani kabla ya Mama Samia kuwa rais wa Tanzania, ilikuwa ni ngumu kwa wanawake kutoka kwenda kwenye hifadhi za taifa, kwa sababu tulikuwa tunajua wanaoenda huko ni wanaume, yani ni wanaume au wazungu. Lakini kwa sababu Mama Samia amefungua milango huko nje, hata sisi wanawake ambao tuko katika jamii hizi za kawaida tunatiwa nguvu, tunatiwa hamasa ya kutembelea hifadhi mbalimbali. Kwa hiyo katika hilo kwa kweli ameonyesha mfano mkubwa kwamba kama yeye anaweza ku promote utalii, basi na sisi tunamuunga mkono kwa kuja sehemu kama hii ya leo.
Pamoja na yote hayo, hifadhi ya taifa ya Kitulo ina fursa mbalimbali kwa ajili ya watu kufanya uwekezaji, ambapo kunapatikana maeneo mazuri ya ujenzi wa hoteli na kadhalika. Aidha, Susan anatoa wito kwa Tanzania kujenga utamaduni wa kutembelea hifadhi hiyo ya kipekee.
Kuhamasisha tu Watanzania kufika kwenye hifadhi ya taifa ya Kitulo. Ni hifadhi ya kipekee kabisa. Ni hifadhi tofauti kutokana na hifadhi zingine kwa maana ya uoto wake wa asili na mandhari yake. Basi wafanye juhudi kufika na kuviona vivutio hivi ili waweze kuwa na wao mabalozi wazuri wa utalii. Tunawakaribisha pia wasanii mbalimbali ambao wanahitaji sehemu yenye mandhari nzuri kwa ajili ya kufanya video shooting. Eneo la hifadhi hili ni zuri kabisa kwa ajili ya kufanya shughuli hizo za video shooting.
Sekta ya utalii ni sekta ambayo inatazamwa haswa kwa nyanja ya kiusalama, kwa maana ya nyanja kuingiza uchumi na kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo nchini ili kuchochea uchumi na pato la taifa. Mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho wa makala hii. Niliyekuletea makala hii ni mimi msimulizi wako Ibrahim Kunoga. Nyuma kamera nilikuwa na Modric Bakari. Asante kwa kuwa nami.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni